Mabadiliko ya mpango. Leo tunasafiri nyuma kwenye historia ya miaka mingi iliyopita. Tunasafiri hadi kwenye jumba la kifalme huko Misri. Ndani ya jumba hilo, mtoto wa Kiebrania aliyekulia hapo kama mwana wa binti Farao, Musa, alikuwa kijana mwenye elimu, nguvu na matumaini makubwa. Huenda kijana huyu aliwaza, nitakuwa mfalme wa Misri, nitasaidia watu wangu kutoka ndani ya kasri hili. Lakini siku moja, maisha yake yakabadilika kabisa. Hii ni baada ya kuona Misri akimpiga Mwebrania, mtu wa damu na kabila yake. Musa akaghadhibika, akampiga Misri huyo hadi kufa, akamzika kwenye mchanga akidhani hakuna aliyemuona. Lakini je, kulikuwa na mtu aliyemuona? Ndiyo. Habari zikazagaa haraka kama moto wa nyika. Farao aliposikia hayo, akaamuru Musa auawe. Kwa hofu na mshtuko, Musa akakimbilia jangwani, akaenda Midiani, akaacha heshima, mamlaka na starehe zote za kifalme, akaanza maisha mapya ya hali ya chini ya uchungaji wa kondoo. Na hapo maisha yake yakachukua mwelekeo mpya. Mafunzo makuu kwetu Wakristo. Maamuzi yetu yanaweza kubadili mwelekeo wa maisha yetu ghafla. Musa alikuwa akiishi maisha ya kifalme, akifurahia heshima, elimu na fursa za kipekee. Lakini kwa uamuzi mmoja tu wa hasira kwa kumuua Misri, maisha yake yaligeuka kabisa. Akajikuta amekimbilia jangwani, mbali na kile alichokifahamu. Sisi Wakristo hatupaswi kupuuza uzito wa maamuzi yetu. Kila hatua tunayochukua inaweza kuathiri maisha yetu. Tunahitaji kumwomba Mungu atuongoze kabla ya kufanya maamuzi, tukikumbuka kuwa kutenda kwa hisia kunaweza kutuletea matokeo mazito. Mungu anaweza kutumia makosa yetu kwa ajili ya kusudi lake kuu. Ingawa Musa alikosea na kumuua mtu, Mungu hakumkataa. Badala yake alimtuma jangwani kama darasa la kumrekebisha, kumfundisha subira, utii na unyenyekevu. Mwisho wa yote, huyo huyo Musa akawa chombo cha Mungu katika kuwaongoza Waisraeli kutoka Misri. Sisi Wakristo, Mungu si wa kuacha watu wake wanapokosea. Anapotupatia neema ya kutubu, anaweza kugeuza makosa yetu kuwa sehemu ya ushuhuda wetu. Mungu hutumia hata vipande vilivyovunjika ili kuumba chombo kipya chenye thamani. Hijalishi umevunjika kiasi gani, iwapo tu kama uko tayari kutubu. Mpango wa Mungu si rahisi kueleweka mara moja. Musa alipokimbilia Midiani, labda alidhani maisha yake yamefika mwisho. Hakujua kwamba jangwa hilo lingekuwa chuo cha kumpa mafunzo ya kuwa kiongozi wa taifa kubwa. Sisi Wakristo mara nyingi hatuelewi kwa nini tunapitia changamoto fulani, lakini kwa macho ya kiroho tunaweza kutambua kuwa kila jaribu, kila kuchelewa na kila kuanguka, Mungu anatumia kutujenga kwa ajili ya makusudi makuu zaidi. Mungu hufanya kazi kwetu hata kupitia magumu. Warumi 8 mstari wa 28. Maisha ya Musa yalikuwa na misukosuko, kutoka kifalme hadi jangwani, kisha kuwa kiongozi wa watu wagumu. Lakini katika yote Mungu alikuwa anafanya kazi kimya kimya. Hatimaye Musa alikamilisha agizo la Mungu kwa uaminifu mkubwa. Sisi Wakristo tunapopitia mateso magumu au changamoto, tujikumbushe ahadi ya Warumi 8:28. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hii inatufundisha kuwa hakuna tukio linalopotea mbele za Mungu. Kila kitu kina kusudi lake, hata kama sisi hatukioni kwa sasa. Maisha ya Musa ni kioo cha maisha yetu leo. Yanatufundisha kuwa Mungu hasukumwi na makosa yetu, wala hafanyi kazi kwa haraka kama wanadamu. Ana mpango, na kila hatua tunayopitia, iwe ni maumivu, ucheleweshaji au kushindwa, ni sehemu ya safari ya maandalizi. Tuendelee kumtumaini Mungu hata tunapopita jangwani, kwa kuwa jangwa si mwisho, ni daraja la neema.
Tuqi Media, karibu nyumbani.